Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kuturehemu ambaye anazidi kutujalia uzima kila kuitwapo leo. Leo ndugu zangu Waislamu, ni maendelezo wa mada iliyopita kuhusiana na swala zima kwamba ni nani hasa aliyepatiwa kitabu ambacho ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wana kinachoitwa Biblia, ni ndugu gani, ni mtu gani au nabii gani hasa aliyepatiwa kitabu hicho. Niliuliza swali hilo na mpaka sasa hivi hakuna jibu lolote walilonipa. Sasa nataka nifanye mchanganuo wa vitabu viwili ambavyo wanavitumia. Vitabu hivyo ambavyo wanavyovitumia kwa sasa hivi ni Imprimatur na Union Version. Hivyo ndio vitabu ambavyo wanavitumia. Sasa nataka tufanye mchanganuo kidogo ili mtu apate kujua kwamba hiyo Biblia ama kitabu ambacho wao wanachokitumia ni kitabu halali ambacho kinatakiwa vitumike au la. Kwa hiyo ndilo jambo ambalo nimekuja ambalo nitazungumza na ninyi ndugu zangu kama kipindi kilichopita. Nataka nifanye mchanganuo mdogo tu wa hivi vitabu ili mtu upate kujua. Umefahamu eh? Kitabu kinachoitwa Imprimatur, kuna vitabu viwili ambavyo wanavitumia. Kuna Union Version na Imprimatur. Ndio vitabu ambavyo wao wanavitumia kwa sasa hivi. Sio Agano Jipya, sio Torati, Zaburi wala Injili wala Qur'an. Wao wanavyovitumia ni hivi hapa. Vipo vingi na vingine vingi. Sasa hii Imprimatur ina mkusanyiko jumla wa vitabu 73. Yaani mkusanyiko wa vitabu vipo 73, ambapo ikiwa kwenye Agano la Kale vipo vitabu 46 na Agano Jipya vipo vitabu 27. Hii ni katika Imprimatur ninazungumza. Na katika Union Version yenyewe katika Agano Jipya ina vitabu 27 na Agano la Kale lina vitabu jumla 29. Sasa hii Union Version ni tafsiri ya Biblia ya Kiingereza iliyotafsiriwa kutoka katika Biblia ya KJV, maanake King James Version, ndo tafsiri ya kitabu ambacho anakitumia sasa hivi, ndo kilichotafsiriwa. Sasa ndugu zangu, kwa mantiki hii na kwa uhalisia wa ukweli huu namna ulivyo, Mwenyezi Mungu alitumia manabii na mitume kushusha vitabu vinne ambavyo tumehalalishwa sisi tuvisome. Kitabu hicho ikiwa ni Qur'an, Torati, Zaburi na Injili. Ndivyo vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu amevihalalisha sisi wanadamu tuvisome. Sasa kinakuja kitabu ambacho hakijulikani kimeletwa na nani, hakijulikani kimeshushwa kwa nabii yupi. Kitabu hicho ni Biblia. Kwa mujibu wa Qur'an sura ya pili aya ya 213, vitabu yani Mwenyezi Mungu yeye alivishusha kwa manabii. Umefahamu eh? Vitabu kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an ukisoma hiyo aya niliyokutajia na hiyo sura niliyokutajia na hiyo aya, vitabu Mwenyezi Mungu alivishusha kwa manabii na mitume, kwa sababu wale walikuwa wakipokea wahai kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile Qur'an alikuwa tu asemi yeye, yani alikuwa anapokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatakiwa kiwe kimetoka kwa manabii ama mtume. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu kikija hakijulikani kimetoka wapi, kimetoka kwa nani, kwa nabii gani, kimeshushwa kwa lengo gani, wallahi inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa unasoma kitabu wewe moyoni mwako umeweka kwamba hichi kitabu kimetoka kwa Mungu. Kumbe ukawa unasoma kitabu, yani kama mtu anayesoma tu gazeti, kaenda kununua gazeti maybe la michezo, la spoti, la nini, umeona mtu kaenda kununua, anakaa anasoma.
Bora hata magazeti unajua hili gazeti hili limetoka Mwananchi, hili gazeti hili limetoka Sima na Sport, hili limetoka wapi? Lakini Biblia imetoka kwa nani? Ni nabii yupi aliyoteremshiwa Biblia? Yesu mnayemfuata ndo kateremshiwa Biblia? Hapana. Nabii Isa yeye ameshushiwa kitabu cha Injili. Musa yeye kashushiwa Torati, Zaburi kashushiwa Daudi, Qur'an kashushiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu kila siku ambaye unakuwa unatazama video zangu na maybe unakuwa haujifunzi, maybe unakuwa unaona labda naporoja, hebu fuatilia jambo nililozungumza leo, hebu lifuatilie kwa kina, ujue Biblia ilishushwa kwa nani, ujue Biblia ikapewa nabii gani. Kwa sababu sio unasoma kitabu tu, yaani ile mradi tu umesoma. No, hapana. Kitabu jua kimeshushwa kwa nani, najua kimeshushwa kwa lengo ipi, kilikuwa kinaongelea nini, ama kina mafunzo gani. Leo hii mnasoma Biblia na wala sio Torati, sio Zaburi, sio Qur'an. Mnasoma Biblia, kimetoka wapi? Kimetoka kwa nani? Mnasoma Biblia ambayo ukisoma huku inakwambia hivi, ukisoma huku inakwambia hivi. Ukimwambia mtu anakwambia kutokana na ubishi wenu, anakwambia Biblia imeandikwa mafumbo, wewe Biblia nini? Imeletwa na nani? Ndiyo imeandikwa mafumbo. Imeandikwa na nani? Ililetwa na nani? Kama ni mafumbo ndio imeandikwa. Ndio maana hivyo hivyo vitabu vyenu Biblia inasema watu wangu mnaangamia kwa kukosa maarifa, wachungaji wenu wamewapoteza, wamewapotosha. Soma neno langu mimi, ni maneno ya Biblia. Biblia inasema wale wote waliolala katika Kristo, yani ambao wanamtegemea Kristo, ambao wanamtegemea Yesu kuwa si kama wanavyosema ni Bwana na Mwokozi wao, subhanallah, mmekwisha kupotea. Soma neno yangu mimi, ni maneno ya Biblia. Ndugu zangu, someni. Mimi nitakuwa kila siku kama ni kelele nawapigia ewala, sawa, lakini kila siku nitakuwa napigia hizi kelele za kuambia msome, kwa sababu mtaenda kuulizwa ninyi, hakuajieni watu kuambia, kuwakumbusha, ili msiwe na kisingizio. Mimi nakuja kuwakumbusha, na wapo wa mashehe wengine kama shehe wangu DR.SULE na mashehe wote Tanzania nzima ambao wanazidi kukumbusha watu. Ni kazi kubwa sana ambao wanaifanya, na Mwenyezi Mungu azidi kujalia kila laheri. Mimi sina la ziada. Mimi nakupa ukweli uchukue, nakupa ushahidi uchukue, ukiamua uchukue, ukiamua uache, ni wewe na mapenzi yako. Lakini ile siku ya mwisho, wallahi wabillahi watallahi, utaenda kujua kwamba hakika hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadi wabduhu wa rasulullah. Ile siku ya mwisho nenda kujua hakika hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wala sio Mungu. Ile siku mtaenda kujua. Kila siku azana mnazisikia katika masikio yenu. Kipindi kinachokuja nitakuja kuzungumzia swala zima la azana inshallah Mwenyezi Mungu atakapotujalia uzima.